Vuko kusimama. Hata tulipokuja hapa kanisa la Hija tumekuta umati wa watu. Kwa nini umati wa watu wale? Kila mmoja anafurahia kwenda kupokea ile zawadi ya kupakwa majivu pale usoni. Kwa hiyo wenzetu wa Katoliki utakuta wameweka ile alama ya majivu kwenye paji lao kuonyesha kwamba Kwaresima imeanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niseme tu kwamba kidogo kwamba kwa nini sasa Kwaresima au kwa nini majivu? Ishara ya majivu ilikuwa watu wa Agano la Kale ni ishara iliyokuwa njema sana katika maisha yao. Kulikuwa kukitokea mambo magumu katika familia, kukitokea vitu vigumu katika jamii, kukitokea vitu vigumu katika nchi, vikitokea vitu vigumu katika taifa, wanakumbuka kwamba sisi tumekosea, mpaka tunatokea magumu namna hii, tumeshakosea. Kwa hiyo kama tumekosea na kama hawakugundua kwamba wamekosea, basi atatokeza nabii. Nabii ndiye atakayesema, jamani, ninyi mumekosea, ninyi mumetenda dhambi, ndio maana mnaadhibiwa hivi, ndio maana magumu haya yametokea. Sasa kinachotakiwa, mnatakiwa mwende mbele za Bwana, mtubu, mvae magunia, muomboleze. Ndipo walipokuwa wanaenda sasa, wanachukua yale magunia. Baada ya kuona sasa yale maangamizi, wanachukua magunia, wanavaa, wanachoma majivu, halafu wanajipaka yale majivu kama ishara ya unyenyekevu ndani yao, ishara ya unyenyekevu kwamba wanaenda mbele za Mungu ili wamlilie, ili Mungu aondoe shida iliyopo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niwape sasa kisa kimoja ili mjue hiki ninachokisimulia. Ilikuwa wana wa Israeli wako uhamishoni. Walipokuwa kule uhamishoni, kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ni mkubwa katika wafalme, alikuwa ndio waziri mkuu. Sasa yule waziri mkuu wakati yuko kule, alikuweko pia mwanamke wa mfalme anaitwa Vasti. Vasti akafanya jeuri wakati mfalme alipoleta ile fahari, akaonyesha siku saba, anaonyesha ile fahari kwa watu wake. Halafu mwisho akasema, aje Vasti sasa malikia, mumuone tu alivyo mzuri, akitembea hapa na voringa na maringo yake alivyo mzuri. Hey, Vasti akagoma bwana kuja mbele ya mfalme. Akasema mimi mfalme alilalamika sana juu ya moyo, akawaona wazee wakamshauri, usihangaike, lazima tumkomeshe huyu Vasti. Na wanawake wakisikia hili halafu wakaiga, tutapata shida sana. Sasa ili kumkomesha atafute malikia mwingine. Katika kutafuta malikia, wakaletwa warembo wengi wa kutosha, wanawekwa kwenye nyumba, halafu wanafanyishwa mazoezi ya kuonekana ni urembo, wakawekewa na mapambo. Hey, hatimaye aliyekuwa na Mungu ndani yake na nguvu ya Mungu ndani yake, Esther akachaguliwa kuwa malikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kukatokea vurugu ya kindoa kati ya mfalme na Esther. Kwa hiyo akakaa hema huko, haendi kuingia kwa mfalme. Mnakumbuka hiyo hadithi, si ndio? Aliimba sana yule mwanadada anaitwa Bahati Bukuku katika wimbo wako unaitwa Waraka wa nani? Waraka wa nani? Waraka wa Hamani. Sasa waraka ule wa Hamani, kwa maana kwamba kwa nini ule waraka wa Hamani? Sasa kulikuwa na mtu anaitwa Mordekai. Mordekai alikuwa ni Myahudi na ndiye alikuwa mjomba wake wa huyu Esther. Alifanya mbinu aingie ikulu ili wawe wanapata siri za ikulu ziwe zinakuja kwa watoto wa Israeli wakiwa utumwani. Kwa hiyo Waisraeli hawajaachaga upelelezi hata kama wako ugenini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alikuwa akipita Hamani kama waziri mkuu, wanatakiwa wote wainame wasujudu. Sasa sikiliza nyie watumishi wa Bwana. Mungu wa Israeli alisema usisujudie kitu kingine chochote kilichoko huku duniani, awe ni mtu, awe ni mnyama, awe cha kufanana huko baharini au kule mbinguni, msiabudu isipokuwa Mungu mmoja peke yake. Kwa hiyo Hamani akagoma kusujudu kwa nani? Mordekai akagoma kusujudu kwa Hamani. Hamani akakasirika, akatengeneza waraka, akaupeleka kwa mfalme, ili kwa mfalme kule sasa huyu Mordekai auawe pamoja na Israeli wote, maanake wanajeuri hao. Bwana Yesu asifiwe.